Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya na mwanasiasa mashuhuri alifariki dunia Jumatano asubuhi akiwa katika kituo cha tiba katika wilaya ya Ernakulam, India. Alipata mshtuko wa moyo wakati wa matembezi ya asubuhi ndani ya uwanja wa kituo hicho cha tiba na akakimbizwa hospitali katika sehemu hiyo ambako alitangazwa kuwa amefariki. Alikuwa amewasili India siku 6 kabla ya kifo chake akiandamana na binti yake na wanafamilia wa karibu. Raila alikuwa na umri wa miaka 80 na kifo chake kimezua majonzi makubwa nchini Kenya na duniani kote, huku viongozi na wananchi wakituma salamu za rambirambi na kumwenzi kwa mchango wake katika siasa na mageuzi ya katiba. Kuna wanasiasa wengi ambao Raila Odinga aliwalea moja kwa moja, miongoni mwao wakiwemo Hassan Joho, James Orengo, Anyang' Nyong'o, Junet Mohamed na Gladys Wanga. Raila alianzisha ligi ya vijana ya ODM, ligi ya kina mama, vyombo vilivyowapa vijana na wanawake nafasi ya kujifunza siasa na kujiamini. Alisisitiza ushirikiano wa kitaifa, akiwapa nafasi viongozi kutoka jamii zote, akijenga siasa zisizoegemea ukabila. Raila alitumia mazungumzo ya moja kwa moja kuwashauri viongozi chipukizi kuhusu changamoto za kisiasa. Alijulikana kwa kutoa nafasi kwa waliokataliwa na vyama vingine, akiwapa jukwaa la pili la kisiasa. Viongozi waliomfuata walijifunza ustahimilivu wa kisiasa, kwani Raila alikubali matokeo ya uchaguzi hata alipodai udanganyifu, akihimiza amani. Alijenga mtandao wa kisiasa unaovuka mipaka ya Kenya, akiwapa viongozi chipukizi nafasi ya kujifunza siasa za kikanda. Kwa kifupi, Raila Odinga ni kama chuo cha siasa kwa Kenya. Wanasiasa waliopitia mikononi mwake wamejifunza siasa za huduma, uthubutu na kujitolea kwa wananchi. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.